Time ya udaku udakus kutokea hapa The Weekend. I got the name LATTY, and today bwana, kuna stori nyingi sana zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini wiki hii iliyopita kulikuwa siku ya wanawake duniani na kuna watu waliwahi kupata bahati katika wiki hiyo wakapostiwa, lakini vile vile kuna watu walitangulia wiki wakaveshwa pete za uchumba. Anafahamika kama mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, anaitwa Rose Ndauka, and tumeshuhudia akiveshwa pete ya uchumba na mshikaji akifahamika kama Hafidh, ambaye wawili hao waliwahi kukutana kwenye movie moja hivi zamani, ambako Rose ndo alikuwa mwenye hiyo movie, akafanya audition, Hafidh akapita, akawa mwigizaji, lakini wakawa na michongo mingine ambako akaanzisha gazeti inaitwa Roseanne, then gazeti likaenda, baadaye likastop, then kila mtu akafanya michongo yake, Hafidh akasafiri, akaenda zake chuo kusoma, then Rose akaendelea na sanaa yake. Then baadaye tukaja kuona wawili hao tena wako pamoja. Wiki chache zilizopita tumeshuhudia kwamba mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Rose Ndauka ameveshwa pete ya uchumba na mshikaji anafika kama Hafidhi, ambaye Hafidhi bwana inasemekana ana mtoto mdogo wa miaka miezi miwili ambaye alizaa na mwanamke mwingine, na unaambiwa sasa hivi na mwanamke haziivi tena, design kama hawako tena kwenye mahusiano, lakini kutokuwa na maelewano cause ni tukio la hafla, na mwanamke huyo alikuwa karibu na Hafidhi, alitegemea maybe kuna vitu, lakini Hafidhi pia amefuta picha za mtoto huyo katika page yake ya Instagram, picha zote alizokuwa na mtoto huyo wakati wa 40 yake pamoja na vitu vingine. Nao ni picha kati yake na Rose, ama yeye yuko na Rose wanafanya michongo mingine. Lakini pia Rose inadaiwa amebadilisha dini sasa hivi na amekuwa Muislamu na anaitwa Noreen. Sasa zamani alikuwa anaitwa Rose, sasa ni Noreen. Lakini hii ni mara ya pili kwa mwigizaji huyo wa filamu nchini Tanzania Rose Ndauka kubadilisha dini. Mara ya kwanza alibadilishaga dini na kutokana na alizaa na mshikaji anafahamika kama Marik, au unaweza kumuita Chiwambo, ambaye alikuwa ni msanii wa muziki kutoka TNG, inamaanisha kutokea Tanga kule. Lakini baada ya kutoelewana wawili wao katika kuto kufikia maamuzi ya ndoa, Rose akaamua kurudi kwenye dini yake ya Ukristo, akabakia kwenye jina la Rose. Lakini sasa hivi amevishwa pete na Muislamu na amebadilisha dini, anaitwa Noreen. So tegemee ndoa anytime kati ya Hafidh pamoja na Noreen ambao muda wote wapo wote. Ukiachana na Rose Ndauka kuvishwa pete, stori nyingine kubwa ni kuhusiana na msanii wa hip hop nchini Tanzania Young Killer, Mwanza Mwanza kutokea kule Rock City. Young Killer, yes, Young Killer bwana, kumbe jina lake halisi ni Eric. Ehe. Na Young Killer kamposti Jacqueline Wolper katika siku ya wanawake duniani na kuandika vitu vingi, kimoja hapo ni kwamba hawezi kulala bila huyo dada, na huyo dada kwa wakati huo yuko Dar na Young Killer yuko mbali kwenye shows, so akatumia picha ambayo aliwahi kupiga na Wolper akaiposti na kuandika hivyo. Then Wolper akaenda kucomment kwa kumshukuru na kutaja jina lake la Eric, lakini kubwa zaidi alomwambia ni kwamba asante sana Eric na nakupenda pia. Huyu itakuwa msanii wa pili wa muziki ambaye anaonekana kidogo umri wake ni mdogo kudate na Jacqueline Wolper. Tumemwona Wolper akidate na Harmonize, then tukamwona Wolper yuko kimya, lakini sasa hivi yuko na Eric. Na pia ukiweka list ya mastaa ambao Wolper anadaiwa amewahi kudate nao, kuna mtu mzima Harmonize, kuna Young Killer, lakini pia kuna story inadaiwa kwamba ameshawahi kudate na Diamond Platnumz. Vile vile kuna Jux ambaye pia ameshawahi kuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi. So shout out kwa Jacqueline Wolper kwenye penzi jipya na mtu mzima Young Killer, ama unaweza kumuita Eric, because Eric ameamua kuweka vitu wazi kupitia siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 March.